Maelekezo ya Biblia ni kwamba ukiwa moto uwe moto, ukiwa baridi uwe baridi. Kwa hiyo wanajaribu kuwadairuti, ndo kazi ya hizi huduma zote za upotevu zinazoachiliwa siku za mwisho, kumdairuti mtu asiwe na msimamo mmoja. Usiseme hivi siwezi kuzini, wanakuambia wewe ni mwanadamu, wewe ni mtu una mwili. Sema tu hivi, sisi ni watu tumevaa mwili, lolote inaweza likatokea dakika yoyote. Ukiongea hivi inaonekana umeongea kwa unyenyekevu, umeongea kama mtu ambaye ana kiburi. Sijui kama mnajaribu kunielewa. Wakati maelekezo ya Biblia yanasema zinaa isitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani. Unaitwa uchafu, uchafu wa kutamani. Zinaa isitajwe kwenu, uasherati usitajwe kwenu, asiwepo kwenu mwasherati. Biblia haiwezi kusema asiwepo kwenu mwasherati wakati haiwezekani. Yaani kwa hiyo tusikilize hawa walioshindwa wanajaribu kuchukua kijiji waende nacho motoni, au turudi kwenye Biblia, tuchague kimoja. Ukisoma Biblia inasema asiweko, hii hapa Waefeso 5:3 inasemaje? Soma hapo. Lakini uasherati usitajwe kwenu, sio mara kwa mara, kamwe. Yaani maana yake isije ikatokea. Maana yake kama Biblia inasema hivi, maana yake kuna neema ya hivyo, kuna nguvu ya Mungu ya kufanya ustajwe kwako kamwe. Ni Biblia hii hauwezi ukaisikia kamwe. Mtu anakuambia ukizidiwa usilale na walioko hapa, lala na usilale na hamna, tafuta wa nje warao. Huyo ni mtumishi wa Mungu anamshauri kijana kwenye huduma. Yaani kama mimi nikwambie hivi, Festo au na Makindi au nani, tafadhali naomba ukiona umezidiwa usilale na wadada wa umu, tafadhali. Wewe tafuta mwingine yeyote utatubu, ila umu hapana. Tafadhali tusiharibu kanisa. Hivi unaweza ukanielewa? Unaweza ukanielewa hivi? Sasa hili ni kanisa tena au ni danguro? Sasa ndo makanisa yako hivi. Siku hizi imeanza misimamo, wanasema kwani dhambi ni uzinzi tu? Mbona mnakazania uzinzi, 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 uzinzi? Kwani uzinzi tu? Mbona dhambi ni nyingi? Rafiki yangu, hakuna dhambi imezungumziwa kwa wingi kwenye Biblia kuliko uzinzi. Uzinzi unaongoza kutajwa kwenye Biblia. Agano la Kale unatajwa kwa kutisha mpaka una amri yake. Sio ya sita, ni ya saba. Ya sita kwa watu fulani, ila ni saba. Ni dhambi, ni uzinzi kabisa, ume kwenye amri za Mungu, usizini. Wewe unafikiri Mungu ameuweka hapo, unachukua ni kitu cha kawaida wewe? Hebu angalia, hiyo ni ndo andiko fupi nafikiri kwenye Biblia. Mstari mfupi. Hebu soma. Huo ni mstari unajitegemea hadi una nukta. Soma mwenyewe, una nukta au una? Umeandikwaje? Ni ngapi ngapi? 20:14. Angalia mstari mfupi. Naamini una mstari mfupi kuliko yote kwenye Biblia. Mimi naamini hivyo. Kama una mwingine niweke. Niambie kama unao. Mstari mfupi kuliko yote kwenye Biblia ni huo. Kutoka 20:14. Usizini nukta. Si kama unajaribu kunielewa. Alafu atokee mtu anakuambia usilale na wapa kanisani, angalia warao nje. Mungu atujua. Unajaribu kweli tayari neno. Usiwe kwani haijashikana na kitu. Iko yenyewe. Wa 15. 13. Hebu nipe 13. Inaweza ikawa imeiondoa hii herufi chache zaidi. Hii basi ndio fupi kuliko. Yaani usiue na usizini wamewekwa eneo moja. Ya kwamba muuaji na mzinzi wako level moja. Viwango vyao havipishani. Usije ukasema watu wanateka watu, wakati uko kwenye kifua cha maraya. Unatoka guest unawakasirikia waliowapoteza vijana wa Chadema. Wewe na wale yani wote mna sentensi fupi fupi zenye nukta wote. Hebu jaribu kufikiria andiko kama Ibrania 13:4. Ibrania 13:4. Anasema hivi. Hebu nipe Ibrania 13:4. Angalia inavyotisha. Niliona mambo mengine Biblia inasema mtaletwa kwenye kiti cha enzi cha Kristo, ila kwenye uzinzi nikaona ni Mungu mwenyewe atawahukumia watu adhabu. Hebu soma hapo.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ibrania 13:4. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Halafu na marazi yawe safi. Kwa maana waasherati na wazinzi, Mungu atamwambia Yesu au sio wa kwako, niachie mimi. Mungu mwenyewe ndo atadili na waasherati na wazinzi. Halafu aje mtu akwambie, unajua ni dhambi tu kama uongo, kama we dhambi ambayo Mungu mwenyewe atadili nayo, atamwambia Yesu ikifika kwenye kipengele cha wazinzi niachie. Mwambie jirani yako, wewe unasoma Biblia usisomewe na wapumbavu.